Girl Official Rose D, na mimi ni mhabarishaji pekee kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Biomedia. Ogopa matapeli, karibu sana mtazamaji. Hapa unaweza kupata habari mbalimbali, habari za kisiasa, habari za kijamii, habari za michezo na burudani, habari za udako unajipatia hapa. Nikuulize, je, umesubscribe? Kama bado unapitwa bana, hakikisha una subscribe, una like, una share, una comment. Leo tunaangazia taarifa gani? Bana, leo tuko na story ambako jibu la Hamisa Mobetto kuhusu kumiliki mali za Aziz Ki limezua gumzo mitandaoni, mashabiki wamwita mnafiki. Sasa wai mnafiki? Karibu sana. Bana, Hamisa Mobetto, mrembo na mwanamke wa star wa soka anayekipiga kule Morocco, Stephane Aziz Ki, anaibuka tena kwenye mitandao ya kijamii na anaibua mjadala mtandaoni mara tu baada ya kumjibu shabiki ambaye alimshauri mumewe aweke mali zake kwa jina la mama yake mzazi, hatua inayofanana na ile ya mchezaji wa PSG wanamwita Ashraf Hakimi, si ndio? Sasa tukio hili lilitokea wakati ambako shabiki mmoja tu ambaye maybe alicomment kwa uzuri aliandika maoni yake akimshauri Hamisa na mumewe kuhusu njia ya kulinda mali za kifamilia, hasa kutokana na historia ya wachezaji wengi waliokumbwa na migogoro ya kifamilia. Hamisa alijibu kwa mtindo wa utani, lakini ilikuwa na jibu lenye thabiti kabisa, kwa sababu mimi sina kwangu, au unanionaje mkalimani, akimtaja shabiki huyo aliyejichukulia ama aliyejitaja kwa jina la Chinese Translator kwenye Instagram ya kwake. Jibu hilo unalisikia. Aha, sasa jibu hili linapokelewa kwa namna tofauti tofauti na mashabiki. Baadhi wanaonekana wakimtetea Hamisa kwa kusema kwamba Hamisa ni mwanamke ambaye anajitegemea na ameweza kujijengea mali zake nyingi sana kupitia kazi zake ambazo anazifanya za binafsi. Lakini wengi kwa upande wao wamechukulia swali hilo kama wamekulinganisha na maisha yake ya star, so jambo ambalo halipaswi kufanywa kutokana na tofauti za kifamilia pamoja na mabadiliko ya maisha ya kila mtu. Lakini pia mfano wa Ashraf Hakimi unatajwa kama hatua ya busara baada ya mkewe kuomba talaka na kudai mali, ambapo iligundulika sasa kumbe Hakimi hana mali yoyote ambayo aliandika kwa jina lake binafsi. Tukio hilo limechochea mjadala mkubwa sana duniani, yani dunia nzima, kuhusiana na namna ambavyo wachezaji na wasanii wanavyolinda mali zao dhidi ya changamoto za kifamilia ambazo zinaweza kujitokeza anytime. Hamisa Mobetto ameweza kujijengea jina na utajiri wake kupitia vipaji vyake katika muziki, mitindo pamoja na biashara, huku akiwa na mikataba mikubwa sana na makampuni mbalimbali. Sasa hii inamweka pia kuwa miongoni mwa mastaa wachache sana wa kike Bongo ambao waliweza kujitegemea kiuchumi na kudumisha maisha ya kifamilia bila kuathiri mali zake. Mashabiki wengi wanamtambua Hamisa kama mfano wa mwanamke ambaye anaweza kujitegemea na kulinda utajiri wake kupitia kazi na vipaji, huku wengine wakisisitiza umuhimu wa kutoingilia masuala ya kifamilia na wengine bila kuzingatia tofauti zao binafsi, kwa maana ya kwamba shabiki alionekana kuingilia maisha ya deep sana ndoa ya Hamisa Mobetto na mumewe Stephane Aziz Ki. Akapewa jibu moja hivi ambalo lilikuwa ni matata sana, eti kwa sababu mimi sina zangu, ama unanionaje mkalimani? Wewe hapo ungejibu nini? Ama alijibiwa sahihi? Endelea kuandika maoni yako mtazamaji wa channel ya Biomedia, tuendelee kuyasoma kunako next video kwa uzuri kabisa.